Karibu sana katika sehemu ya 17 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 16 tuliishia pale ambapo Mwalimu Johnson alishindwa kabisa cha kufanya baada ya mpenzi wake Judith kuingia ndani kwa ajili ya kupumzika. Nakumbuka kwamba aliambiwa kuwa mwanamke yeyote atakayelala kwenye kitanda chake hakikisha anamtoa kabisa titi moja. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu hii ya 17. Mensa alimtazama Doris kwa jicho la kiulizo lililomtaka azungumze chochote, lakini Doris hakusema chochote zaidi ya kuangua kilio cha huzuni baada ya kukosa msaada kwa Mensa. Aliona kama amekosa msaada kwa sababu ulikuwa ni msaada wa masharti, aolewe ndipo asaidiwe. Doris alilia sana kwa sababu alijua kurudi tena duniani sasa imekuwa ni ndoto. Alilia sana Doris. Mensa, naomba unisaidie, nisaidie Mensa. Doris alipiga magoti akimsihi Mensa aweze kumsaidia ili arudi kwao, na pia msaidie sana kumwokoa Edi ili furaha ya penzi lake iweze kurudi. Doris, mimi naweza kukusaidia yoyote, lakini inabidi ukubali kuolewa na mimi, maana bila hivyo mama yangu hatanielewa kabisa. Mensa aliendelea kusisitiza. Siwezi kuolewa na wewe Mensa, siwezi. Kwa nini? Au kwa vile mimi sio binadamu mwenzako? Jua nakupenda Doris, na nitakuruhusu kuendelea na Edi. Nakupenda. Mensa alizidi kumweka Doris katika wakati mgumu sana, kwa sababu kiukweli Doris alihitaji sana msaada wa Mensa, lakini masharti yalikuwa ni kikwazo sana kwake. Yalikuwa ni kikwazo masharti. Doris alishindwa kabisa kung'amua juu ya mtihani ule mzito. Alishindwa Doris. Na alijua fika wazazi wake wataumia sana endapo wakijua kwamba yupo duniani. Alijua wazazi wake wataumia sana. Aliyafikiria maumivu ambayo mama yake angeyapata kama yeye angepotelea kule kwenye ulimwengu wa majini. Sasa sijui nimkubali alafu akinirudisha duniani nimkatae. Doris alizidi kuwa na utitile wa mawazo kichwani mwake, lakini ghafla akashtushwa na sauti nzuri ya maba ya Mensa. Ilikuwa ni sauti nzuri ya Mensa ikizidi kumshawishi kwamba mkubalie ili aweze kumsaidia kutatua matatizo yake. Mensa alizidi kumbembeleza Doris, alizidi kumshawishi tu. Doris, nifanye nifurahi tafadhali, nifanye nifurahi Doris. Nilipendwa na wengi ambao sio chaguo langu. Nasikitika chaguo langu linakuwa mwiba moyoni mwangu. Kwa nini lakini Doris? Nakupenda, nakupenda Doris. Doris alivuta pumzi ndefu na kuishusha taratibu, huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini, na taratibu akanyanyua kichwa chake akamtazama Mensa, na macho yake akastaajabu sana uzuri wa asili aliyokuwa nao kijana yule. Mensa alikuwa ni mzuri, hata kama majini ni wazuri, lakini Mensa alikuwa amezidi kipimo. Alikuwa ni kijana mzuri sana kumwangalia. Mensa alikuwa ni kijana mzuri, kuanzia macho yake, pua yake na hata midomo yake pia ilikuwa ni mizuri ya kupendeza. Nimekubali Mensa, lakini kabla yote naomba uniahidi kwamba utanisaidia, alizungumza Doris kwa sauti iliyotulia sana.
Maneno hayo yalifungua ukurasa mpya moyoni kwa Mensa. Alifurahi sana, alifurahi kupita kiasi, akamkumbatia kwa nguvu Doris. Mensa alifurahi sana kuona Doris kakubali. Alifurahi sana na kuahidi kukusaidia Doris. Alizungumza Mensa akiwa amemkumbatia Doris. Walikumbatiana kwa muda kisha wakaachiana, na Mensa akamtazama Doris na kisha katabasamu. Nataka uvae vizuri na kisha nikupeleke kwa mama yangu sasa hivi. Sasa nitavaa nini? Sina nguo, alisema Doris kwa uga, huku moyo wake ukimsuta kwa kumsaliti Eddie, kwa sababu alikwisha muahidi kwamba hatakuwa na mwanaume mwingine yoyote zaidi yake. Doris alikuwa anajisuta mwenyewe kwa kuingia katika usaliti, lakini yote pia ilikuwa ni kwa sababu ya kumkomboa Eddie. Unapenda nguo gani? Aliuliza Mensa. Nguo yote tu itakayonifaa nitaipenda, alijibu Doris. Mensa alinyosha mikono juu na ghafla ukatokea mfuko mmoja wenye ukubwa kiasi na kisha kumkabidhi Doris. Doris aliogopa sana, akasita kupokea mfuko ule. Doris aliogopa. Usiogope, chukua. Doris akapokea mfuko ule japo kwa uga na kisha akafungua ili kutazama kilichomo. Alipigwa na butwaa kabisa baada ya kuona kilichomo. Doris aliishia kushangaa baada ya kuona yale yaliyokuwa mle ndani ya begi. Aliishia kushangaa tu. Eddie aliwaacha wazazi wake barabarani pale wakiwa hawaelewi la kufanya. Walibaki wanatazamana kwa muda kama dakika 5 nzima bila kusema chochote. Walishindwa kabisa kuelewa, hata kuzungumza walishindwa pia. Mr. Royce, tutakuwa wazembe sana, tena ni wajinga sana. Yaani mtoto ameondoka, sisi tumesimama tu kama milingoti hapa. Alizungumza mama Eddie. Tufanyaje mke wangu? Tumfuate? Tutamfuata wapi sasa? Kokote kule. Kwani hujaona alikokimbilia? Da. Tuna mtihani mzito sana mke wangu. Tuna mtihani mzito. Baba pamoja na mama yake Eddie ilibidi waingie msituni na kuanza kumsaka Eddie. Ilibidi waingie msituni kumsaka Eddie. Walimtafuta kila kichaka, lakini hawakuona hata dalili ya uwepo wa kijana ule. Hawakuona. Jua lilikuwa likiwawakia sana huku wakizidi kumtafuta Eddie, lakini bado hawakuona kabisa hata dalili za kuweza kumpata. Na kukuwa hata na dalili ya kumpata Eddie, na kukuwa kabisa kabisa hata dalili. Hili tatizo la mwendokasi sasa. Da. Alizungumza babake Eddie. Inabidi na sisi pia tulitatue kimwendokasi, alijibu mamake Eddie akiwa ameshika mkono kiunoni. Walikuwa na hema kupita kiasi kutokana na uchovu waliokuwa nao. Walikuwa na hema kwa sababu walikuwa wamemtafuta sana kutwa nzima, lakini hakukuwa na majibu. Mke wangu, dape mume wangu, mimi naona turudi tu nyumbani. Hapa tutafanya kazi bure tu, alishauri Mr. Royce. Ndio maana nishasema haumpendi kabisa mwanangu. Turudi nyumbani, alafu iwaje? Mama Eddie alimjia juu sana mumewe, akaona kama hana mapenzi kabisa wala uchungu kwa mwanaye. Lakini baba Eddie alikuwa sahihi kabisa, kwa sababu mpaka pale ilipokuwa amefikia wasingeweza kabisa kumpata Eddie. Wasingeweza. Walikuwa wameshachoka sana.
Na pia wasingeweza kabisa kusonga mbele zaidi kutokana na ukubwa wa msitu ulio. Lakini pia wasingeweza kusonga mbele zaidi kutokana na ukubwa wa msitu waliokuwemo. Ulikuwa ni msitu mkubwa sana, na pia ulikuwa ni msitu wa kutisha, wasingeweza kabisa kuendelea. Msikiliza mke wangu, nataka turudi nyumbani tutafute njia sahihi ya kumtafuta mtoto wetu. Hapa tunazidi kupoteza muda. Kwa shingo upande, Mama Edi akaamua kusikiliza ushauri wa mumewe, na wakatembea umbali mrefu sana mpaka walipolifikia gari lao. Walipofika kwenye gari, kengele ya hatari iligonga mioni mwao. Wakatazamana kwa mshangao, lakini hawakuwa na la kufanya, kwani gari lao lilikuwa likiteketea kwa moto mkali, utadhani imemwagiwa petroli. Gari lao lilikuwa linateketea kwa moto, na hawakujua kabisa nini kimesababisha gari kuwaka moto. Hawakujua nini hiki. Walijiuliza kwa pamoja bila kupata majibu, na ilibidi wasogee kwa ukaribu ili wahakikishe kama kweli kile walichokuwa wanakiona kilikuwa kweli. Walikuwa hawaamini kama kweli gari lao lilikuwa linateketea. Walikuwa hawaamini, lakini ilikuwa ni kweli kabisa kwamba gari lao lilikuwa linateketea moto, na lilikuwa katika hatua za mwisho kabisa, kiasi kwamba hata wangezima moto bado gari isingeweza kabisa kusalimika. Gari ilikuwa imekwisha kabisa, ilikuwa imekwisha kabisa ile gari. Haya ni maajabu sasa, na tena ni maajabu hasa walimwengu. Wakiwa bado wanaendelea kushangaa ajali ile ya moto kwenye gari ile, ghafla moto ukazima kama vile umezima kwa maji, alafu gari ikatoweka machoni mwao. Yani ghafla moto ukazima, alafu gari ikatoweka, ilipotea tu. Gari ilipotea. Waliogopa sana na wakajikuta wakitimua mbio bila kutazamana. Walikimbia sana, walikimbia sana wakifuata barabara, lakini kwa bahati mbaya Mama Edi alijikwaa na kuanguka chini kama gunia. Mama Edi alijikwaa na kuanguka na damu nyingi sana zikaanza kumtoka mguuni. Akapiga kelele kali za maumivu zilizokatisha pia mbio za mumewe. Mr. Royce akageuka nyuma na kumwona mkewe akivuja damu nyingi sana. Akarudi haraka kumsaidia mkewe. Vipi mke wangu? Nimeumia mume wangu. Nimeumia. Mama Edi aliongea kwa shida sana kwa sababu alipata maumivu makali sana. Alipata maumivu. Alikuwa anaumia na walikuwa hawana hata shilingi 100 mbovu mfukoni, kwa sababu pesa zote walikuwa wameziacha kwenye gari ambalo limepotea kimaajabu. Pesa zote waliziacha kwenye gari wakati wanaenda kumtafuta mwanaye Edi. Walikuwa hawana kabisa hata pesa. Mke wangu, aliita Baba Edi baada ya kuona mkewe anakoroma isivyo kawaida. Mke wake alikuwa anakoroma. Baba Edi akamuita mke wake tena, Mama Edi. Mwalimu John alikuwa bado anatokwa na funza miguuni. Alitaka kuieleza familia yake juu ya kile kilichompata, lakini pindi alipotaka kuiambia familia yake juu ya mkasa ule mzito, ghafla akapigwa na kofi zito lililomrusha kama shoti ya umeme kutoka juu ya kiti mpaka chini. Alipigwa na kofi Mwalimu John. Mwalimu John alipigwa kama vile alivyopigwa Edi kipindi kile. Alipiga yowe kali sana lililowashangaza watu wote sebuleni pale. Mwalimu John alipiga yowe, watu wote waliogopa sana pale ndani. Leila ambaye ilikuwa ndiye mke wa Mwalimu John alimsogelea mumewe na kumwangalia kama yuko salama, lakini ghafla akapigwa na mshangao ulioambatana na furaha kwa sababu miguu ya Mwalimu John ilirudi katika hali ya kawaida.
Na haikuwa nafunza tena. Miguu ya Mwalimu John ilirudi katika hali ya kawaida. Sasa hivi haikuwa nafunza tena kama ilivyokuwa. Mume wangu, aliita Leila kwa furaha, lakini John aliendelea kulalamika pale chini kwa sababu kofi aliyokuwa amepigwa lilikuwa ni zito kuzidi uzito wa mwili wake. Lilikuwa ni kofi zito, lakini hakujua kabisa limetoka wapi. Jamani, njoo muone maajabu, alizungumza Leila mke wake na Mwalimu John akiwaambia ndugu zake waje wamuone mumewe. Wote wakamsogelea na wote wakashangaa pia kilichokuwa kimetokea. Wakakiri kwamba kweli dunia ina maajabu, tena ni maajabu yanayotisha na kuogopesha. Mwalimu John aligaragara pale chini kwa muda kama dakika 15 na kisha taratibu akainuka. Alipotazama miguu yake alifurahia sana kwa sababu ilikuwa imerudi kwenye hali yake ya kawaida. Alifurahi sana Mwalimu John. Mwalimu John alifurahi, akainuka pale chini, akamkumbatia kwa furaha sana mkewe. Lakini cha ajabu, kila alipotaka kuzungumza chochote alikuwa anashindwa kabisa. Alikuwa hawezi kabisa kuongea chochote Mwalimu John. Dhama ikawa imetoka katika miguu, imehamia mdomoni. Doreen alibaki ametulia kimya pindi mlango ulipokuwa unagongwa pale bwenini. Aliona anachofanya ni ujinga na heri ainuke aweze kuvaa nguo kabla hajaja kufumwa. Lakini alipoinuka tu mlango ulifunguliwa. Doreen akashtuka sana kwa sababu alikuwa yupo uchi wa mnyama na alikuwa amevaa shanga huku usoni akiwa amejipaka maungaunga na kumfanya awe mtu wa kutisha mno. Alikuwa anatisha Doreen. Madamu Amina akiwa ameambatana na nesi wa shule walishtuka sana baada ya kumkuta Doreen akiwa vile. Walishtuka sana. Walishtuka sana. Walitazamana kwa mshangao na kisha wakamtazama Doreen kwa hofu. Doreen, unafanya nini? Aliuliza Madamu Amina kwa hofu, ingawa alikuwa anajikaza tu. Doreen alibaki kimya tu bila kujibu chochote. Macho ya Madamu Amina yalitua moja kwa moja kwenye kile kichupa cha dawa kilichokuwa pale chini, tena kilikuwa kimefungwa kitambaa kidogo cha kaniki kwa juu. Kiliwatisha sana kichupa kile, kiliwatisha. Doreen, unafanya nini hapo? Mbona ujibu? Aliuliza nesi, kwa sababu alikuwa amefikishiwa taarifa kwamba Doreen alikuwa anaumwa. Walikuwa wamefikishiwa taarifa kwamba Doreen anaumwa na ndio maana hakwenda shule, alibaki bwenini. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 17 ya simulizi hii nzuri itwayo Mwanafunzi Mchawi. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 18 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.